Hakuna mwaka mbunge wa upinzani ameshinda bila mapambano toka mfumo wa vyama vingi umeanza. Nani kasema sasa tuachane na mapambano? Mkulima wa karafuu alikuwa anapata 30% tu ya bei ya karafuu kwenye soko la dunia. Tulivyoshika wizara ile Zanzibar, leo mkulima wa karafuu anapata 80% ya bei ya karafuu kwenye soko la dunia. Nataka niwaambie wakulima wa chai wa Rungwe, nataka niwaambie na mnisikilize vizuri, ACT Wazalendo ikishika jimbo hili na ikashika halmashauri hii, tutahakikisha bei ya chai ambayo mkulima analipwa inaunganishwa na bei ya chai kwenye soko la dunia, na kuhakikisha kwamba angalau 80% ya bei ya chai kwenye soko la dunia ndio bei ambayo mkulima anapata, kwa sababu kiwanda kitakuwa ni chenu, kwa hapata kuwa na mafaida ya wafanyabiashara binafsi katika hicho kiwanda. Hiyo ndio ahadi tunayowapa. Lakini ili hayo yawezekane, tupeni madiwani wa kutosha, tuunde halmashauri, tupeni mbunge hapa. Hayo mawili tu tunayaomba hapa Rungwe. Tunayo mbinu na tayari tumejaribu kwenye baadhi ya maeneo ambayo tumeyashika. Tunao uwezo wa kubadilisha uchumi wa mji huu. Tunao uwezo wa kuhakikisha ya kwamba mnapata bei nzuri kwenye chai, mnapata bei nzuri kwenye kokoa, kakao, mnapata bei nzuri kwenye kahawa, kwa sababu tumefanya hivyo maeneo ambayo tumeyaongoza. Tumefanya, hatutakuwa tunajaribu. Tupeni jimbo hili, tupeni halmashauri hii, tuigeuze kuwa halmashauri ya mfano. Mtu angalie miaka 5, tusipotekeleza hayo tunayasema, tuondoeni wote, wala msitupe tena, tuondoeni wote. Na mzunguke Tanzania nzima mseme hao waongo hawafai. Lakini mtujaribu kwanza, mtupe halmashauri. Ninaamini kabisa tuna uwezo wa kubadilisha mji huu, tuna uwezo wa kuibadilisha Rungwe. Na wasihi tu kwamba lazima tuhakikishe ya kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi. Kuwasusia CCM uchaguzi ni kosa kubwa sana na tutalijutia. Sisi tunajua kwamba mnawachukia CCM, tunajua, na mmeichoka CCM, tunajua. Sisi tunajua kwamba mnachukizwa na vitendo vya wizi wa kura, vitendo vya kura zenu kutothaminiwa, vitendo vya uporaji wa haki yenu ya kuchagua mtu mnayemtaka, tunajua. Lakini njia ya kupambana na mambo hayo sio kususa, ni kupambana. Ni kupambana nao kwenye vituo vya kupigia kura, kulinda kura zetu. Ndio maana tunasema Oktoba, linda kura. Mtu anayekwambia kwamba usipige kura, usiende kupiga kura, maana yake anakwambia iache CCM iendelee kutawala. Hayo ni makosa makubwa ambayo tunayafanya na tutayajutia. Miaka 5 hii imepita, CCM walikuwa peke yao, karibia kata zote zao, vijiji vyote vyao, majimbo takribani yote yao, yote takribani, na rais wao. Nini kimebadilika? Umaskini wenu umepungua. Mwaka 2020 kulikuwa kuna Watanzania maskini milioni 14. Mwaka 2025, 24 kuna Watanzania maskini milioni 26. Madiwani wote walikuwa wao, wenye viti wa vijiji wote walikuwa wao, wenye viti wa mitaa wote walikuwa wao, wabunge takribani wote walikuwa wao, mawaziri wote wao, rais wao.
Watanzania maskini badala ya kupungua wameongezeka. Namna pekee ya kupambana na CCM ni kuhakikisha tunakwenda kwenye uchaguzi, tunapata wabunge, tunapata madiwani, tuongoze, tupate rais, tuongoze, tuiondoe CCM. Huwezi kuiondoa CCM bila kwenda kwenye uchaguzi, huwezi. Hatuna msitu wa kwenda sisi. Tungekuwa Burundi tungeenda msituni, tungekuwa Kongo tungeenda msituni, tungekuwa Rwanda tungeenda msituni. Hakuna msitu wa kwenda Tanzania. Msitu wetu sisi ni sanduku la kura. Mtu anayekwambia kwamba usiende kwenye sanduku la kura kupiga kura ya kuondoa CCM na kuweka chama mbadala tuweze kuibadilisha nchi yetu, anakupa mbadala gani wa kuiondoa CCM? Mtu ambaye anakwambia kwamba anaweza akauzuia uchaguzi afu haendi kwenye uchaguzi, utauzuia uchaguzi kwenye sanduku la kupigia kura. Hiyo ndio kazi ambayo ni lazima sote tuifanye. Tusiwape nafasi CCM waende peke yao. Miaka 5 ya bunge kibogoyo la CCM peke yake, bunge butu, imetosha. Twendeni tukapambane, tulibadilishe bunge, na tunaweza. Hakuna mwaka mbunge wa upinzani ameshinda bila mapambano toka mfumo wa vyama vingi umeanza. Nani kasema sasa tuachane na mapambano? Nani kasema? Wewe ni mkulima, uko na mwenzako mkulima, wote mnalima mahindi. Kila mwaka ngedere wanakuja kula mahindi, hamvuni. Halafu wewe unamwambia mwenzio kwamba mimi silimi tena na viacha. Mwenzio anakusanya watoto wa ndugu, wa dada, wa shangazi, wa mjomba, wanaenda kufukuza mahindi. Kati ya wewe kufukuza wale ngedere, kati ya wewe na huyu aliyeenda kufukuza ngedere, nani atarudi na mahindi nyumbani kwenye msimu unaokuja? Aliyeenda kufukuza ngedere. Nimewaambia toka Tabora huko, inawezekana tusiwabebe wabunge wote 222, 272, inawezekana. Lakini ukienda kupambana nao hautakosa 100, 140, 30, 50, 70, hautakosa. Halafu mkiingia mnakiwasha, mnarejesha bunge lile lililokuwepo, bunge ambalo lilisimamia serikali sawa sawa, sio bunge la chama kimoja, sio bunge butu. Na huwezi kufanya njia hiyo. Hakuna njia yoyote nyingine hapa Tanzania ya kikatiba ya kuiondoa CCM na kuondoa madhila haya mnayoyapata kwenye chai, kwenye kahawa, kwenye pareto, kwenye kokoa, kwenye parachichi, kwenye kila kitu, zaidi ya kushiriki kwenye uchaguzi na kwenda kuiondoa CCM. Tupeni wagombea wazuri wa ubunge, tupeni wagombea wazuri wa udiwani, tutawaletea mgombea mzuri wa uraisi. Twendeni tuungane sote, twende tukapambane kwenye kituo cha kupigia kura, twende tukaiotoe CCM.